Naomba tuketi. Fanya jambo moja la maana sana, kabla hujaketi, hebu simama. Ile salamu yetu tulisema tunasalimiaje? Sema kwa sauti. Maana siku hizi watu wanaikimbia na Bwana Yesu. Wengine shalom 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 shalom, amani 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 amani, ndio mnyama gani? Wengine sifiwe sifiwe, wengine amen amen, iwe hivyo iwe hivyo, ndio madudu gani? Kisa hawataki kusema Bwana Yesu. Wengine ukimwambia badala ya kusema Bwana asifiwe, asema Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe. Wacha ujinga, sisi ni Bwana Yesu asifiwe. Na mwitikiaji anaitika kwa madaha amen, mpaka watu wanapata kizunguzungu. Ndivyo tunavyokwenda, Bwana Yesu asifiwe. Na tena katikati ya watu sokoni, mwenzako yuko huko, mpendwa, haleluya, amen, Bwana asifiwe. Na yeye anakuangalia anasema amen, haleluya, Mungu ni mwema, habari za Yesu ni njema. Anaongeza na vikorombezo vitakatifu. Shalom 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 shalom, ndio mnyama gani? Shalom shalom ni mbinu za ibilisi za kukwepa kutaja jina la Yesu. Shalom shalom, hizo takataka hatutaki. Ni moja, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Basi asifiwe, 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 asifiwe. Unafiki, uhuni, ujinga, wenda wazimu. Toka kama huwezi kumsifu Yesu, nyamaza shetani kasoro kichwa.